Nitakupatia mambo ya utangulizi kuhusu nguvu ya uchumi. Kuhusu nguvu ya uchumi. Uchumi ni uchumi tu. Kiroho tunahitaji uchumi. Kimwili watu wanahitaji pia uchumi. Pesa ni pesa. Pesa inakuja kwa aliyeokoka, asiyeokoka, pesa ni pesa. Ni kama nguvu ya uvutano. Tukijitupa wote juu, tukaanguka kutoka kwenye mti, nguvu ya uvutano itatufanya wote twende chini. Uwe umeokoka, hujaokoka, wote mtaenda. Nguvu ya uvutano haiwezi ikasema huyu ameokoka abaki ananing'inia ning'inia hivi kidogo. Wote mtaenda chini. The same. Yesu Kristo mafundisho yake niliwaambia 60% amezungumza kuhusu fedha. Na mimi pia, piga wewe mwenyewe asilimia ngapi tangu umenifahamu, nimeongea asilimia ngapi kuhusu fedha, hiyo utapiga wewe mwenyewe. Hii inamaanisha nini basi? Inamaanisha kwamba Mungu anatutakia mema. Unajua huwezi kumwabudu Mungu ukiwa maskini. Unaweza, lakini kuna kitu fulani utakosa kwenye maisha. Lazima baraka ije. Ndio maana Ibrahimu alibarikiwa. Ngoja niwaambie, katika msimu wa wiki hizi tatu nitawaonyesha upande wa pili wa Ibrahimu, Yakobo na wale wengine kina Isaka. Kwa sababu siku zote tumeongea jinsi walivyobarikiwa, lakini hatujazungumza vita walivyokutana navyo katika kufanyaje kubarikiwa kwao. Kwenda juu sio mchezo. Niliwahi kuambia ni rahisi kusema nimechoka kuliko nitaendelea mbele. Ni rahisi kusema nitaketi, wacha niketi, wacha niketi kuliko nasimama. Ni rahisi kutembea kuliko kusema nitakimbia. Badala ya kutembea leo nitafanyaje? Nitakimbia. Ni rahisi kulala kuliko kusema ninaamka nipambane na siku yangu. Ni rahisi kusema wacha nife kuliko kusema nataka kuishi. Kutaka kuishi ni ishu nyingine kabisa. Kutaka kufa hakuna gharama. Kutaka kuishi kuna gharama. Naomba tukae hapo kidogo dakika moja. Kutaka kufa hakuna gharama. Ulikuwa mfano unadaiwa shilingi milioni 7, milioni 10, milioni 40, milioni 200. Wakati umefikia mahali unaona kabisa unakufa, unaona kabisa una escape deni. Unaanza unatokelezea ng'ambo ya pili kukwepa madeni yote. Unasema fulani, mimi sasa naona nakufa. Yaani unakwepa majukumu. Ukatokea muujiza kwamba haufi, sasa unaishi. Unasema sasa ina maana nitatakiwa kuanza kupambana na lile deni. Yes, kwa sababu kufa ni rahisi, lakini kuishi ni kazi zaidi. Kunataka maamuzi na mipango. Kuishi ni majukumu. Kwa hiyo sasa watu waliofanikiwa zamani pia walikuwa na vita vyao. Wote tunaowasoma Oh, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka. Isaka, wewe umemuuliza Isaka akakwambia jinsi walivyokuwa akichimba visima watu wanafukia. Ni sawa na unapombomolea ndege kiota chake, anaenda kusimama pale. Kesho unakuta ameleta majani, anaanza tena kujenga. Kajenga siku mbili unakuta nyumba imekamilika. Unabomoa tena, anasogea mahali pengine, anaanza tena kujenga. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa na mioyo ya namna hiyo. Hakuna baraka inayoanguka tu pa. Ni lazima utapitia suluba. Lazima. Hata wokovu wenyewe Biblia inasema atakayestahimili mpaka mwisho. Atastahimili nini? Anasema ndiye atakayefanyaje? Okoka. Ni nini hicho tutakachostahimili? Mbona kimefichwa tuambiwi? Wewe utakikuta barabarani unapokwenda na wokovu. Hicho utakachostahimili utakikuta njiani. Kuna wakati unakikuta njiani mpaka unasema Mungu ameniacha. Basi niifananishe na nini safari ya kuelekea katika uchumi? Niifananishe na nini? Katika safari ya kuelekea katika mafanikio ya nini? Kiuchumi, nifananishe na nini? Safari ya kuelekea kwenye mafanikio ya kiuchumi ni sawasawa na safari ya kuelekea kwenye kisiwa chenye hazina. It doesn't come easy. It does not come easy. Kisiwa chenye hazina. Wangapi wamewahi kusoma stories au kusikia hadithi za mtu aliyekuwa anaenda kwenye kisiwa chenye hazina? Yes, kuna vitu amekumbana navyo. Mimi nakumbuka miaka ile kompyuta zilivyokuwa zinaingia nchini, kuna kamchezo fulani, sijui kama nitakakumbuka vizuri. Kuna kamchezo fulani tulikuwa tunacheza, kalikuwa kuna kama mtu hivi, kama mfalme au kijana prince hivi, anakwenda anapita mahali kuna moto, lazima aruke. Inaitwa mfalme wa Uajemi au wa wapi? Ndio. Prince of Persia. Wangapi wamewahi kucheza huo mchezo? Kamekuwa kamchezo ka zamani. Hebu nyosha juu zaidi. Wewe ambaye umewahi kucheza huo mchezo kwenye kompyuta. Basi nastahili kuhadithia. Ina maana hiyo sasa kweli ni wachache. Ilikuwa huyo prince alikuwa anatakiwa kufika kwenye ikulu fulani. Sasa vile anavyotakiwa kufika kwenye hiyo ikulu, anapita milango mingi. Kila akipita hapa kuna moto unawaka, lazima afanye namna avuke moto. Akifika mahali mengine kuna miba inatokeza. Yaani ukikanyaga vibaya miba inakuchoma unakufa. Akipita mahali pengine kuna mapanga yanatokeza. Akipita sehemu nyingine kuna mikuki. Yaani style ile ya kupita upite kwa akili ili mikuki isifanyaje? Mpaka akafika kule. Sasa kufika kule kunategemea na wewe unayecheza huo mchezo. Yaani kwa maneno mengine wewe ndo huyo prince, jaribu kufika kule. Unakuta wengi, mimi nakumbuka wengi tulikuwa tunacheza, wengi tulikuwa tuna mara umechomwa na msumari umekufa, mara moto umekuunguza, mara mikuki imechomoza imekuchoma. Sasa utafika lini? Mwisho tunaacha, tunasema tutacheza siku nyingine tena. Hiyo ndo safari ya mafanikio ilivyo nzito, sio rahisi. Ndio maana ni asilimia labda tuseme 1 mpaka 10 tu ya watu wanaofanikiwa duniani. Sio watu wengi, sio watu wengi.
Hata katika watumishi, watumishi ni wengi, lakini wanaofanikiwa katika utumishi ni wachache. Ila kazi wote tumefanya. Kazi ya kuhubiri wote tumehubiri, na watu wameokoka. Iwe wengine wamedanganywa, wengine wamefanya, lakini Paulo anasema injili imehubiriwa. Iwe kwa fitna, Paulo anasema mradi injili imehubiriwa. Mimi naomba Mungu leo kila mtu akili yake ya ndani ya rohoni mpaka hii akili ya nje ifunguke. Ifunguke uweze kunielewa, uweze kuelewa hivi vitu, usogee tena hatua ingine. Kwa sababu kila siku ni kujifunza na kusogea. Kila siku ni kujifunza na kusogea. Huwezi kuanza chapter mpya kabla hujamaliza chapter ya zamani. Huwezi. I mean, you must get done with the previous chapter. You must get done. Lazima uwe umefanyaje? Umeimaliza. Ukianzia kitabu mwishoni kurudi mwanzoni ni haitawezekana. Kwa hiyo tunaifananisha na nini safari ya kuelekea kwenye mafanikio? Namba moja nimesema ni sawa na safari ya kuelekea kwenye nini? Kisiwa chenye hazina. Wote tuondoke hapa twende benki kuu. Tufanane kidogo na wale masalia waliokwenda airport wanataka kuona. Walitaka kufanyaje wale? Maana ni kama habari ya muda mrefu nataka kusahau hiyo. Walitaka kwenda Ulaya kufanya nini? Kuhubiri. Lakini waliomba wakaamini kabisa wakienda airport watakubaliwa, Mungu atawafungulia mlango, watapokelewa, waingie kwenye ndege, waijaze, wakae, na ndege iruke iwapeleke wanako. Waliamini kabisa. That's a wrong route. Hiyo ni sawa na kupita barabara iliyowekwa zero kubwa na mkasi, kwamba barabara hii haiendi unakotaka kwenda, ni ya watu wanaokuja tu. Haiwezekani. Tuondoke na sisi tuwe na akili ile ile ya wale masalia. Tuende benki kuu, tuseme Mungu ametuongoza rabo sakara rabo sakara, kwamba utufungulie huu mlango tuingie ndani tukachukue pesa zilizoko kwenye strong room. Kila mtu aondoke na kitita. Haleluya. Zagarabosa shabosha, zagarabosha shabosha. Nakwambia kabla hata hamjamaliza mtaona Land Rover za polisi zilivyojaa pale, na wote mtatoshea kwenye Land Rover, na zile zote zote mtatoshea kwenye zile Land Rover zote. Hakuna mtu atakayesema nimekosa pa kukaa. Alafu mkiwa huko endeleeni na maombi. Hazina, kisiwa chenye. Mwalimu Nyerere aliwahi kutoa mfano mmoja kuhusu kijana aliyekwenda kuoa.
Mbali. Wangapi waliwahi kusikia huo mfano? Safi sana. Alikuwa anaenda kuoa mahali. Kwa hiyo kila akiondoka watu wanamwambia hilo hilo hilo, huwezi kufika, utakufa, tumchinje, sijui nini. Kila mtu anaishia wapi? Njiani. Na huyu mmoja anasema na mimi nataka kujaribu, na mimi nataka kujaribu, nataka kwenda huko huko na mimi kuoa. Kisiwa chenye. Mimi naomba niwarudishe nyuma kidogo. Wakati wengi sasa hivi mmepata akili. Wengi sasa hivi mlionifuata wanangu mmekuwa mmepata akili. Lakini kule mwanzo naomba turudi nyuma. Naomba turudi nyuma wakati wengi mnanifuata. Mwanzoni wengi wananifuata. Kule ni akili nyingi ni za kitoto. Juzi juzi tulikuwa tunapita mahali na watu wangu, tukakuta watoto wamevaa mabegi ya shule. Imagine wametoka shule na uniform, wanachukua machupa wanarushia barabarani ili tukanyage, wenye magari tuyakanyage. Wanasema hey, imekanyagwa hiyo. Basi nikawaambia watu wangu, hizo ndio akili ambazo walimu wanashughulika nazo kuziondoa kwenye hao watoto. Lakini wenyewe wakati wanarusha wanajiona wana akili, wako smart. Lengo lao ni moja tu, arushe chupa gari ikanyage. Pa! Nikasema hizo sasa ndio akili mbovu ambazo hawa watoto wanazo, ndio walimu wanahangaika nazo shuleni mpaka zitoke hizo, wawe kama sisi. Imagine. Na sasa naomba turudi nyuma. Turudi back in time, turudi nyuma. Wakati watu wananifuata, mwingine ananiangalia nikifanya miujiza, anaangalia. Anasema, anarudi tena kuangalia. Angalia. Kesho na yeye anaenda kujaribu. Anarudi tena. Baada ya miezi mitatu na yeye anaanzisha huduma. Kile kizazi wote wameanzisha huduma, wamechoka nazo. Ukiwakuta saizi hivi ninavyoongea wamekaa wameshakuwa wachovu. Kwa sababu walishindwa kutafuta kwanza ufunguo wa hazina. That's the problem. That's the problem. Pata ufunguo kwanza. Sasa hata ufunguo hujaelekezwa jinsi ya kufungua. Unaangalia tu kilivyo juu hapo. Hujui huyu mtu katoka wapi. Saizi wamechoka, yani wamechoka, ile tunasema choka choki. Mtu alikuwa anawaza nitakuwa na huduma kubwa kuliko hii. Wapi? Hakuna. Hata angeanzisha, hata ungetoka leo sasa hivi ukaanzisha, huwezi kuwa GeorDavie within a night. Huwezi kuwa mimi kwa usiku mmoja, hata kwa miaka 5. Maana hiyo miaka 5 unayosema itakuwa mbali mno kuliko wewe. Ni haiwezekani. It is not possible. Hawezekani, hawezekani kabisa. Hawezekani. Usikaze kitu kushindana na mtu. Kaza kufuata uelekeo wako. Ni uelekeo ndio unaokufikisha unako kwenda, sio kushindana na mtu ndio kutakufikisha unakokwenda. No, it's not possible. Na watamkia kila mtu aweze kukaza uelekeo, aweze kufika kwenye mafanikio yake anayotakiwa kuyafikia kuanzia hapa.
Mtu mmoja aliwahi kumwambia mtu mwingine rafiki yake. Sasa bahati nzuri kuna mtu aliyesikia, ni mdogo wangu ndo alikuwa karibu na huyo mtu aliko, lakini huyo mtu hakumjua. Kwa hiyo huyo mtu, jamaa mmoja alikuwa amekaa ofisini amechoka, mtu wa tours companies, hizi kampuni za nini? Utalii. Amekaa amechoka, akasema da, ise. Yaani msimu mgumu, tungeweza kupiga pesa ya TikTok kama GeorDavie. Sasa wewe utaweza kweli kuongea hivyo unapiga pesa ya TikTok? Hiyo TikTok unaipigaje kwanza? GeorDavie hajapiga pesa ya TikTok, amekaa miaka mingapi? Uliza safari yake ni ya miaka. Wewe umeanzisha tours company miaka 10 tu, GeorDavie ni miaka zaidi ya 30 na anamtumikia Mungu. Unaanzia wapi kushindana naye? Maana kitu chochote hata kiwe cha kazi za kawaida za kampuni au kazi ya Mungu, mwisho wa siku kama ni wa kufanikiwa ni lazima ufanyeje? Ufanikiwe. Leo hii kuna watu nilisoma nao shuleni, leo hii wanafanya kwenye maofisi ya serikali karibu na rais, wengine kwenye wizara, wengine mawaziri. Mmoja naye pia ambaye nilikuwa naye kanisani, pia mimi ndio nilikuwa mchungaji wa vijana na yeye alikuwa ni kijana, naye ni askofu wa kanisa la Assemblies of God Tanzania sasa hivi. Sasa unategemea GeorDavie aweje kwa mfano? Nimekupa mfano wa hao watu tangu nasoma nao mpaka hivi. Wewe unategemea lakini huyu alikuwa anaimba huyu zamani. Kwani sasa amekuwaje nabii? Alafu wewe ulikuwa unataka mimi nibaki, yani mimi kwangu time isimame, ya kwako time iwe inaenda. Ha, una akili kweli wewe? Wangapi wananielewa hapo ninavyoenda? Sasa kama unanielewa nisikilize. Asisimamishe mtu muda wako. Kama yeye amewin maisha na wewe muda wako ukupeleke win maisha. Yes. Hallelujah. Acha mtu anakaa eti anakuambia kwa nini wewe huyu sinamfahamu. Ha, sasa wewe ulitaka wewe ufanikiwe afu mimi nibaki kule kule ulikokuwa unanijua. Kuna mtu mmoja, labda nitakupa mfano. Mtu mmoja labda aliweza kufanya kazi na wewe zamani. Si ndio? Sema basi ndio. Labda mlikuwa ni kazi za ujenzi. Zamani kule kazi za ujenzi, au wewe ulikuwa mwalimu, yeye alikuwa headmaster. Sawa? Miaka imefanyaje? Imeenda. Leo anakuona unaendesha gari, anasema hey, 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 hey. Yule si tulikuwa mwalimu pamoja yule. Ha? Sasa ni kwamba wewe muda wako ndio umesimama, yeye muda wake haujasimama, unaenda. Na wewe muda wako uende, sogea, zidi kusogea, zidi kusogea, zidi kusogea, zidi kusogea. Kama muda unavyopita, zidi kusogea mbele. Usibaki pale pale. Usibaki pale pale. Never stay in the same place. Sogea. Muda unakwenda, sema na mimi nifanyeje? Nasogea, naenda. Kitu kilichokaa mahali pamoja ni mfu, kimekufa. Tangu kilipozikwa hakikuwahi kuleta maendeleo ya aina nyingine yoyote. Lakini iwapo unapumua uko hai, zidi kusogea, zidi kusogea. Hata kama unasogea kama kiwete, sogea tu kama kiwete, lakini usisimame mahali pamoja. Sogea, sogea, sogea.
Haleluya. Sogea. Sogea. Kwa hiyo leo naongea kuhusu nguvu ya uchumi, lakini ni utangulizi. Keti. Unajua ukishakuwa na leo hii hata wanasiasa, hata wa Afrika wanatamani kama vile Mwalimu Nyerere angekuwepo waendelee kumsikiliza. Mwingine anasema tena nilipata bahati kabisa hata ya kuwa naye kwenye mkutano fulani, nikasalimiana naye hivi, lakini nikawa nasema huyu mzee labda anajidaidai sana, sikutaka, lakini kila nikisikia hekima zake ndio natamani kama nataka kusikia zaidi. Well, pole, hayupo. Unapopata nabii au mtumishi mwenye nguvu nilionayo, anakupa hekima kama hizi na yuko mbele ya macho yako hivi unamuona. Ndio wakati wa kunyonya kila kitu iwezekanavyo. Acha kumchukulia poa. Ndio wakati wa kula kila kitu. Mtoto anayenyonya akimchukulia mama yake poa, anamwambia mama, hii kitu nanyonya kesho hii au kesho kutwa. Atakufa njaa, hawezi kuwa na nguvu katika mwili, atadumaa. Keti tuendelee. Kwa hiyo safari ya kuelekea kwenye mafanikio ya kiuchumi, moja nimekwambia ni sawasawa na safari ya kuelekea kisiwa chenye hazina. Mbili, ni sawasawa na kutafuta ufalme uliopotea. Mara ya kwanza ulikuwa na ufalme. Tulikuwa na ufalme katika bustani ya Eden, lakini tuliupoteza. Kwa sasa tunatafuta. Bustani ya Eden ilikuwa na kila kitu. Kutoka pale tunapotupwa tukaambiwa tutalima kila kitu kwa jasho. Ni jasho kweli, sio utani. Wengine kuna jasho linatoka kwenye akili ndani, ulioni nje. Hamjanielewa bado. Kuna mwingine anashika jembe, unaona majasho kila sehemu, amemaliza huyo. Na kuna mwingine huoni jasho la nje likijaa kila sehemu, lakini ndani ana sweti kwenye akili. Ufalme uliopotea ni lazima kutafuta mpaka kufanyaje? Tatu, ni sawasawa na safari ya wana wa Israel na miaka yao 40 jangwani. Safari ya kuelekea kwenye nini? Mafanikio ya kiuchumi ni sawasawa na safari ya nini? Wana wa Israel na miaka yao 40 jangwani. Hebu fikiria, naomba tujifikirishe wote. Wale jamaa walitoka Misri. Kwanza nataka nikuulize, hivi walitoka Misri kwenda Kanaani kufanya nini? Hebu nataka tujifikirishe wote kwa pamoja, maana kuna kitu tunakiangalia ambacho sicho. Misri walikuwa wanakula, wanavaa, tena walikuwa wanakula pilau. Hivi nyie mmegundua walipolalamika nini walikuwa wanaongea? Naomba mnikumbushe, labda ngoja nijifanye nimesahau. Nyama, vitunguu saumu. Hebu ona mtu anaongelea vitunguu saumu. Mbona wengine mnaongea kidogo kidogo? Walikuwa wamekumbuka nyama, vitunguu saumu. Ina maana humu ndani pia kutakuwa na nyanya bwana, tuache utani.
Na kutakuwa na vitunguu vya kawaida. Na kutakuwa na mapochopocho. Yaani wale watu walikuwa wanakula vizuri kweli, organic. Walikuwa wanalima wenyewe. Walikuwa na mifugo. Wanakula pilau. Na unajua Misri kwa pilau. Kutaka biriani nini, kila kitu aina zote za pilau, za mapishi ya wali, mchele, sijui mchele, sijui. Zote zipo. Walikuwa sasa kutoka Misri kwenda Kanani. Kanani waliondolewa Misri kwenda Kanani kufanya nini? Naomba hili jibu, mnijibu. Waliondolewa Misri kwenda Kanani kufanya nini? Maana mimi kabla sijaenda Israel, miaka ya nyuma ya wokovu wetu, tangu tunakuwa miaka zaidi ya 40 iliyopita, sisi tulifundishwa Kanani. Hata tukitaja neno Kanani unawaza mbinguni. Na ulikuwa haraka sana unawaza Israel haipo duniani. Sisi nakwambia kweli, sisi zamani tulikuwa tunajua Israel haiko duniani, Kanani haiko duniani. Yani tulikuwa tunajua kabisa, wala wana wa Israeli tulikuwa tunasema huwezi kukutana na mwana wa Israeli duniani. Hizo ndio enzi za wokovu wetu tulikotoka sisi. Yaani mpaka kufika hivi leo, hata mimi namshukuru Mungu Bwana, nimeishi, angalau nimepata kuelewa. Ni shida. Ilikuwa shida sana. Nilipokuja kwenda Israel mara kadhaa kadhaa kadhaa, nikasema kwa hiyo hapa ndio Israel. Hii ndege imetua Israeli. Kwa hiyo hapa ndio pale Mungu aliwaambia mnakuja hapa. Unawaza. Tumetoka Arusha, tumetua Misri, Addis Ababa, tukatua kule Israel, Tel Aviv. Unawaza. Kwa hiyo na hii Tel Aviv ndio ile imeandikwa kwenye Biblia Tel Abibu. Maana Biblia inasema Tel Abibu. Kwa hiyo ndio hii. Mbona jiji namna hii? Unashangaa lina magorofa. Kwa hiyo ni hapa hapa duniani. Sasa mimi naomba nikuulize, wale wana wa Israeli walitolewa pale Misri wakavuka bahari ya Shamu waende Kanani, walikuwa wanaenda kufanya nini? Mimi nataka majibu. Nataka na nyinyi nisikie majibu. Unadhani walikuwa wanaenda kufanya nini? Maana kama ni kula, walikuwa wanakula vizuri. Kule wapi? Misri. Kama kuvaa, walikuwa wanavaa. Kama mifugo. Na ndio maana kama unakumbuka wakati wanaondoka walisema Farao atupatie sisi kila kitu chetu kilicho kizuri, kila vitu vilivyo vya thamani vinavyopatikana wapi? Misri, tuondoke navyo. Na waliondoka navyo. Sasa walikuwa wanaenda kufanya nini Kanani? Kuna anayejibu?
Baba anajibu kwa uelewa wangu ni walikuwa wameenda Israeli kumtumikia Mungu, yaani walikuwa hawana uhuru katika nchi ya Misri, kwa hiyo wameenda wamtumikie Mungu katika ile nchi.
Ndio. Sasa wewe unajibu ile ambayo wote tunaijua. Hiyo ni wote tunaijua hivyo. Tunataka tuangalie nyuma ya pazia kwenye nchi ya maziwa na asali. Afu hiyo bwana iko kwenye promise, iko kwenye ahadi kabisa. Mnakwenda Kanani, nchi ya maziwa. Ni sawa na wewe hapa mtu akwambie bwana, kazi unayopatiwa sasa hivi yani ni kama vile Kanani, itakuwa na maziwa na asali. Unawaza kichwani, una load, unaanza kuload. Kwa hiyo hii itakuwa maana yake nini? Nitakuwa na nini? Utakuwa na kila kitu unachotaka, maziwa na asali, nchi njema.
Nchi itoayo maziwa na asali. Hata kuna mtu mmoja alimwambia Yoshua walipofika, alimwambia hivi, Bwana, unakumbuka wakati tunapambana kule Misri jangwani, Musa aliniahidi kwamba nitapata eneo, atanipa eneo huku. Eneo linahusianaje na mambo ya rohoni? Jamani, naomba basi tuende pamoja. Eneo limeanza kuhusiana vipi na mambo ya rohoni? Alimwambia, we Joshua, unajua Musa aliniahidi huku tukifika atanipa eneo, na sasa tumefika. Na mimi wakati Musa aliponiahidi eneo nilikuwa na miaka 40, na sasa nina miaka 85. Naomba lile eneo langu Musa aliloniahidi, bado nina nguvu zangu, nataka lile eneo. Kumbe miaka 85 ndo maisha kwanza ndo yamefanyaje? Yametaradadi. Wengine mmestaafu mkiwa na miaka 25. Mmestaafu. Wacha sisi tuendelee kula maisha. Wacha sisi tuendelee kula maisha. Kama umestaafu, sisi tunaendelea kula, na ndio kumtumikia Mungu kwenyewe huko. Maana sasa utamtumikia Mungu ukiwa ufai. Yaani hata ukiwa uko kibogoyo, hata ukipewa nyama sasa ndio. Anasema sasa hivi nina miaka mingapi? Ina maana aliingojea ahadi yake kwa miaka mingapi? 40. Jamaa hajasahau. 45 years hajasahau. Na amefika sasa kule Mungu alikosema nchi ya maziwa na asali, wamekaa sasa. Anadai eneo ili afanye nini? Ili aishi, aanzishe biashara, aanzishe kuinvest, aanze kuleta utajiri. Na ndicho kitu nilichowauliza hapa. Huyu akasema kwenda kwa kamtumikie Mungu, ambayo ni sawa, lakini walitaka vya kwao, hawakutaka mali ya kule, kule utumwani walikuwa hawana mali. Inawezekana uko kwenye utumwa wa aina fulani, labda utumwa wako ni fikra zako mwenyewe zimekufungia hapo, kwamba sidhani kama mimi sasa hivi nina miaka 35. Kama Biblia inasema mtu unaishi una miaka 70, na sasa hivi nina miaka 45, ina maana nimebakisha miaka 25 ni expire. Uwe. Nikiongezewa sana bonus ni miaka 80. Kwa hiyo bado miaka mingapi? Hivi miaka 30, kama hii miaka 55 sijaweza kufanya kitu cha maana, hii miaka iliyobaki 25 naweza kufanya kitu cha maana? Ndio, unaweza. Kama wachezaji mpira tu wanaweza kufunga goli dakika ya mwisho kabisa. Amen, unaweza kabisa. Niliwahi kuwafundisha siku moja, unaweza ukitaka. So kuna kongwa zingine ni kongwa za fikra, za mawazo. Your mind ni kongwa mojawapo, kwamba nadhani siwezi kuvuka hii threshold, siwezi kuvuka. Babu yangu hakuweza, bibi yangu hakuweza, mjomba wangu hakuweza, shangazi hakuweza, mdogo wangu hakuweza, binamu hakuweza, nadhani mimi Sitaweza. Du kan om du vil. Unaweza ukitaka. Unaweza ukitaka. Mimi sioni mahali pa kusema you are too late. Sioni. Sijaona. Sijaona. Unaweza kabisa. Ni akili tu. Mungu amekuhuisha. Unajua kwa nini Biblia inasema mfanywe upya nia zenu na mioyo yenu? Kwa nini? Renewing your mind, your fikra zako. Fanywe upya fikra zako. Kwa nini? Ni kwa sababu ni rahisi fikra kufa kabla wewe hujafa. Inakufa kabisa kabisa, inakosa uwezo wa kuzaa. Inakosa kabisa uwezo wa kuzaa. Lakini leo nimekutamkia kuhuishwa, kuwa mpya. Iwe mpya kabisa, iweze kuzaa matunda yatakayokaa. Wana wa Israeli, sasa nikuweke vizuri, pamoja na kumtumikia Mungu, pamoja na kwenda kwenye ile nchi njema ya Kanaani kumtumikia Mungu, lakini walikwenda ili Mungu awafanye matajiri. Hiyo ndo kitu nilichokuwa nawauliza. Ndio maana anasema hivi. Sema ehe. Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee huu mstari. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 18, mistari miwili. Ukianza juu anasema nawe utakapokuwa umefika kwenye nchi njema ya Kanaani. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri. Kwa nini atumie neno utajiri? Mstari wa 18 anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kumbe neno utajiri limeandikwa pale. So alikuwa anawapeleka ili wakawe nani? Matajiri. Mungu amekuleta kanisani. Mungu amekuleta Kanaani, kanisani, kwenye nchi njema, ili uwe nani? Yes, na ndipo utaweza kumtumikia Mungu. Wangapi wanasema kweli ile neno nimedaka na ninalipokea na kutamkia liwe la kwako, liwe sehemu ya maisha yako kama hivi leo. Amen, imekuwa kwako. Mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo, maana leo ni utangulizi. Njia yangu yote niliyopita kwenye maisha yangu tangu nimezaliwa, narudia, njia yangu yote niliyopita kwenye maisha yangu tangu nimezaliwa ilikuwa inanileta kwenye mafanikio haya nilionayo. Ni sawa na tukisema tunaenda Moshi, twende Moshi mjini. Ni lazima tukubaliane tutapita vituo kadhaa. Na kama tutatembea kwa mguu kwenda Moshi, barabara yake isiwe ya lami, iwe ya milima, maporomoko, milima, maporomoko, milima, maporomoko, kufika tu Moshi.
Sasa naomba uniangalie, tutakubaliana hivi, tutaanza wote kuondoka. Katika kuondoka kuna watu wataonekana wana spidi katika kwenda, na kuna watu tutaonekana tunaenda mwendo wa kawaida tu, lakini baadaye tutafika, tutawakuta wale wamekaa chini kwenye mawe. Tutawaambia vipi? Asa, napumzika kidogo. Sisi tunaenda, hawatatuona tena. Ni lazima tukubaliane, tukitoka hapa tutakuwa na akili hizi. Moja ni lengo kuu, na hii uizingatie, maana tutakuja nayo tena kwenye wiki ijayo. Moja ni lengo kuu, tunataka kwenda wapi? Moshi. Mbili, lengo au malengo madogo madogo yatakayotufikisha wapi? Moshi. Hayo malengo ni vituo. Tukitoka hapa, akili yetu ya kwanza sio Moshi, japo akili kubwa Moshi. Akili yetu ya kwanza ni Ngaramtoni ya chini. Kama hatujapita Ngaramtoni ya chini, sahau kuhusu Moshi. Na tukipita Ngaramtoni ya chini, akili yetu inayofuata ni airport. Sasa kwa sababu tunaongelea airport, basi kutakuwa na lami, tuachane na airport, tuchukulie ni majengo, maana sasa ni milima. Kwa hiyo kutoka Ngaramtoni ya chini tutaona tena wenyeji wa kijiji wapi? Majengo. Kama hatujapita majengo, sahau kuhusu Moshi. Lakini tukishapita majengo tunasema tumemaliza vituo, lakini tunakwenda wapi? Safari ya mafanikio ina vituo vingi vidogo vidogo vidogo, lakini vinavyokamilisha lengo moja kubwa. Mapito niliyopita mimi ambayo singependa kuonewa huruma, ambayo nisingependa kuonewa nini? Huruma kwa yote niliyoyapitia, kwa sababu yalikuwa yananileta kwenye raha hii. Ningekubali huruma za wanadamu nisingefika. Akuonaye huruma haraka anataka kukupa pumziko la muda njiani, na akikupa pumziko la muda njiani huendi. Yule nabii fulani kijana alitumwa kwenye Biblia, akafika mahali nabii akakutana na nabii ambaye amebobea katika kazi. Akasema huyu kijana huyu anajua kazi anayoifanya. Akamwambia njoo ule chakula. Akasema Mungu nani, malaika wa Bwana ameniambia nisile chakula, sijui nifunge, sijui nifanyeje. Akamwambia hata mimi pia malaika wa Mungu ameniambia. We Mungu amekwambia. Maana yule kijana kweli alisema Mungu amemwambia. Huyo bwana yule mzee akasema malaika, hata mimi malaika mimi ameniambia. Sasa kuna Mungu afu kuna malaika. Usicheze na mtu mwenye experience, atakupoteza mjini. Narudia, usicheze na mtu mwenye experience katika kazi anayojua. Bora ujifunze kwake. Sasa wewe unataka kujifunza, wewe unataka kwanza nani? Utampita nani sasa? Omba kujifunza kwa mtu mwenye experience. Sasa wewe umenunua gari yenyewe mkweche, alafu unapiga selfie. Mungu kanipa hii, unaweka kwenye mitandao. Sisi wengine tukinunua Range Rover tunasemaje? Na hatuweki popote.
Tena sio moja wala mbili wala tatu wala nne wala tano. Ma BMW kibao yamepangana, utafikiri unaenda wapi? Tunafanyaje sasa sisi? Maana hata kushika simu ni mzigo. Unawaambia mtu shika simu zangu, hata simu ubebi. Unaambiwa baba, simu inaita, unasema aiache tu iite, tuendelee na majukumu yetu. Hiyo ndio watu wanaotaka kufanikiwa wanavyokuwa. Watu wengine mnakwamishwa na simu za ajabu. Kila mtu simu inaita, halo, we nani? Na yeye anakujibu, kwani we ni nani? Mimi ni Asha. He? Hivi mjinga wewe. Yaani wewe mwenyewe mtu anapiga simu hajui hata we nani? Anakuambia kwani we nani? Mimi ni Asha. Hey, Asha ujambo? Si jambo, mwenzangu uko wapi? We utafika kweli tunakokwenda kwenye mafanikio? Tutakuacha njiani. Na ndio sababu tunawaacha watu wengi barabarani. Hivi wewe tumeshafika majengo, wewe unapiga selfie na miti, nani mawe mawe unayokuta barabarani ni selfie, kila kitu selfie. Utafika leo wewe? Watu washaanza kujenga magorofa, wewe unapiga selfie kwenye vibanda. Utafika leo wewe? Mwambie mwenzako tuache utani bwana. Jamani, nataka kumaliza kwa kusema watu wenye akili siku zote waliokomaa hawana ujinga wa namna hiyo. Yaani mtu yote anayeweka selfie asikubabaishe kwenye maisha. Tena mara nyingi watu wa namna hiyo ni ujinga wa mitandao. Hawana chochote, ni maskini wa kutupa. Tuache utani. Mtu yoyote anayetaka kufanikiwa hana huo ujinga. Ndio maana sisi tulifanikiwaga kabla ya simu hizi selfie. Maana huenda wengine tungekuwa na ujinga ule ule. Maana wakati wetu tunauza kaseti, kwa hiyo unashika kanda kadhaa, unasema sasa hivi ndo nauza kanda. Mungu alituficha wakati huo, hiyo mitandao na simu zimetukuta tumeshapiga hatua sisi. Kwa hiyo hazitusumbui. Mwambie mwenzako usisumbuliwe na vitu kama hivyo. Yaani kuna mtu mwingine anavaa gauni la kuwazima au shati la kuwazima, suruali ya kuwazima, anapiga selfie. Amepewa gari la mtu akaoshe, anapiga selfie. He, wewe. Hao ndo watu watakao kufa maskini. Gari la mtu la anaenda kaoshe mara moja, tena ufunguo ametupiwa hivi. Kaoshe mara moja. Anakwenda anapiga selfie. Ameshika usukani. Alafu anaandika ndo nimepata hatua mpya, namshukuru Mungu. Yaani unajua hata nasikia uzito hata uchovu kuongelea. Ila vinasumbua. Wewe usisumbuliwe. Kuna mtu anang'aa sana kwenye mitandao, ukimchunguza anakopa paka bando. Hana hela. Anakopa paka hela ya bando kujiweka pale. Ngoja ukute watu wanamdai, wanamtukana, na wewe mpige selfie. Mpige picha muweke nawe kwenye mitandao. Hebu angalia. Jamani, mafanikio hayataki mbwembwe. Pesa hazitaki mbwembwe. Ukileta mbwembwe zinakukimbia, maana ni nuksi, unaziletea balaa. Nuksi hazitaki kukaa na watu, ni balaa. Mbwembwe za namna hiyo ni nuksi, ni balaa. Sasa mimi ningekuwa nataka kupiga picha ma briefcase ya hela niweke kwenye mtandao, singekuwa kila siku nikisha na piga weka. Ningekuwa na watu singekuwa wanazimia kila siku.
Hamna sababu. Kwa sababu pesa ikigundua unaifanyia hivyo inakukimbia. Ndio maana watu mmebaki kuchukua kopi na kupaste picha za pesa zilizopigwa sijui benki, sijui zimekamatwa wapi, ndio mna hizo unachukua unasema naona maisha yananijia. Yanakujia wapi? Unaota mchana kweupe, hamna kitu kama hicho. Pesa zinafanyiwa kazi. Na pesa hazitaki ujinga, pesa zinajielewa. Hazina uhai lakini zinajielewa, zinajua kanuni ya maisha. Niliwaambia mstari wa mwisho kwa siku ya leo. Safari ya kuelekea kwenye mafanikio ya kiuchumi maishani mwisho ni sawasawa na kupita kwenye njia nyembamba sana iendayo uzimani. Safari ya kuelekea kwenye mafanikio ya kiuchumi maishani ni sawa na kupita kwenye njia nyembamba sana iendayo uzimani. Wangapi mnakumbuka ule wimbo niliwaambia, njia ile, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile iendayo, njia ile we ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Fanya ima we uje twende, twende zetu, njia ile, njia ile ni nyembamba. Watu wengi wametamani lakini we wameshindwa, njia ile
Ni nyembamba iendayo uzimani,
Fanya ima we njoo twende tuipite njia ile we, njia ile ni nyembamba. Kwenye pesa, kwenye pesa, njia ile we ni nyembamba iendayo kwenye pesa, njia ile ni nyembamba iendayo.
bamba iendayo ni nyembamba iendayo kwenye pesa.
Mziki. Mungu akupe nguvu za kupita kwenye njia ile. Mungu akujalie uwezo wa kupita kwenye njia ile nyembamba mpaka uyafikie mafanikio yako yote, mpaka ukamilishe safari yako kwa ushindi mzito. Imekuwa kwako. Jitabirie, jitabirie mwenyewe, jitabirie mwenyewe, jitabirie mwenyewe. Na achilia uwezo wa Mungu juu yako, na achilia nguvu ya Mungu juu yako, na achilia wepesi juu yako, na achilia nguvu ya Mungu ya uwezesho juu yako, na achilia nguvu ya Mungu ya kuweza kushinda na kuvuka katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuvuka milima na mabonde yote, ukaweze kuvuka milima na mabonde yote, na hatimaye ufikie baraka zako ambazo Mungu amekuahidia tangu kale na kale.